Kiongozi wa UDA na Kenya Kwanza, Naibu Rais William Ruto ameendelea kuwakashifu wapinzani wake wa Azimio la Umoja kwa madai ya kutoelewa matatizo ya Mkenya wa kawaida. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Nayoma Sampao anaarifu kutoka Makadara hapa Nairobi.
Naibu Rais William Ruto na kundi la Kenya Kwanza hii leo lilikita kambi Nairobi kwa siku ya pili wakitafuta uungwaji mkono. Ruto aliendelea kulimbikizia lawama handisheki kati ya kinara wa ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta kwa uchumi kudorora kwa kufanya rais kutozingatia mpango wa Big Four.
Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingetengeneza ajira ya vijana wa Kenya, lakini hawa majamaa wakasema ajira kwa vijana wa Kenya sio priority. Wakasema kubadilisha katiba ili ipatikane vyeo ya wao kugawana kama viongozi ndio priority. Lakini mwaka huu tutawaambia priority ni ajira kwa vijana wa Kenya, na tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya vijana wa Kenya.
Tumesema kazi ya kawaida lazima iheshimiwe. Hawa watu waona furaha. Bei ya bidhaa zimepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, hata bei ya chumvi imepanda. Tunajua kwa serikali yako utakumbuka mtu wa kawaida.
Kenya Kwanza waliendelea kumkashifu Raila na kumuita kibaraka wa Rais Uhuru Kenyatta, huku wakiwataka wakazi wa Makadara kujitokeza kuwapigia kura ili kumzuia rais kujiridhi.
Hawa jamaa tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 tuwe na kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi. Hatutaki kuona kiongozi ambaye ni wa remote control. Hatutaki tuwe na puppet president. Hatutaki yule mtu anashika remote akiambia huyo jamaa ruka, jamaa anaruka. Akimwambia left anaenda left. Akimwambia lala analala. Akimwambia pause ana pause. Hapana.
Tutakubali kupangwa na mabwenyenye na hao watu wa mahandshake huko Nairobi? Watu wameketi kwa mahoteli na maofisi watatupanga? Ate mnawaambiaje Makadara? Ate mnawaambiaje? Ate mnawaambiaje? Hawajasikia, wako na kiburi mingi. Mnawaambiaje?
Kundi hilo linatarajiwa kuendeleza kampeni zao Gatundu Kusini ambako ni nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta. Nayoma Sampao, NTV.